Sio Joshua, ni Joho. Ameenda kwamba Joho kwenye dayosisi ya kaskazini huko ya kati ya parishweka mmoja amekuja kwamba pale imeandikwa Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, nitaweza yote katika yeye anitia nguvu huko nyuma. Alafu naelekea kuomba coursework. Akifika getini kwanza mlinzi anamsahau kumwomba ID. Joho hapa kwenye shingo imeandikwa popote mtakapo kanyaga nimewapea. Mlinzi anakuambia nimekupea baba, pita chooni hapo. Moja kwa moja kwenye mlango wa nani? Wanaitwa nani? Malekcha. Wow. Kwanza akifika pale akigonga mlango akiingia ndani. Baba, kabla ya yote kwanza tuombe. Nataka dua, sala na maombezi yafanyike kwa kila mtakachokifanya kabla. Baba, tusalimiane, tunaomba. Nilipokuwa hapo mlangoni nilikuwa naomba ndani ya dakika 15. Jini lisije likaingia kwenye huu mlango. Sasa tunaomba kabla tujasalimiana. Yaani ni ombi baada ya ombi. Afu kipengele kinakuja wakisha toka kwenye mtihani. Achana hapo ashapewa makeup. Sijui nini kiliendelea kwenye yale maombi akapewa makeup. Wakishamaliza mtihani, kafanya mtihani. Kuna tofauti. Watu wa Baedi unaweza kukuta jamaa ametoka huko geography ishamchanganya. Na kwa hiyo unasikia si mwanangu, zile konto zilikuwa zimebanana kama magoli ya Yanga, nikahesabu 5, ile moja nikaisahau ya upande wa pili. Lakini ikija kwa watu wa diakonia ni tofauti. Baba, vitu wanavyo discuss huwezi elewa. Unasikia mtumishi ule ufunuo sikusoma, Yohana amenikamata. Anaambia wewe unasomea uchuke. Kwanza kipengele kinakuja hivi, mtu hadi kwenye unasoma Mungu afu unakosa kozo hiki. Mbinguni unafikaje wewe? Tuachane nayo. Anakuambia mtumishi rabi, wewe unashindwa kujua ufunuo, unakaa pale kabisa kwenye chumba cha maombi unaomba ufunuo unashuka, unaonyeshwa maono yanakuja. Mimi nimesahau wafalme Nebukadreza, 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 nikifika mbinguni nitapambana naye, nimemsahau. Nebukadreza nimemsahau, sijui imekuwaje. Afu ni washauri, ukijua hichi ni chumba wanafanyia mtihani watu wa diakonia, never pass through that area. Hata kama imeandikwa restricted, baba kaa mbali. Huko ndani kuna roho takatifu. Yaani mwamba anakaa anaomba. Oya, mkiomba chochote kwa jina langu nitawapea. Kama naweza nikahamisha mlima hivi kweli naweza nikakaa, mtu yuko kwenye chumba cha mtihani anaombea pepo la jana alivyokuwa anasoma, afu nilikuwa namchanganya sielewe na ninakemeka. Kwa kitu hajakisoma jana anakiombea leo na anakisoma. Wewe unapita hapo nje na hiyo pepo lako la sapu linakuandama, udondoki. Udondoki. Kaa mbali na watu. Na niwakumbushe mwaka wa kwanza, mwaka jana niliwakumbusha, sema leo nitawakumbusha tu. Chuo hamna mambo mengi, ni mawili matatu. Masomo sio mengi, mawili matatu. Mwalimu aingi darasani wote wawili watatu. Sapu pati nyingi, mbili tatu. Uchomoi nyingi baba ni mbili tatu. Oya keri utaondoka nazo nyingi, mbili tatu. Mmekuja wengi, nawakumbusha. Mtakaomaliza hapa ni wangapi? Oya, we, madam tulia, dakika zangu bado mbili tatu. Oya, nikwambie, mi actually I'm a leader. Kwa hiyo I like kwamba kila kitu ninachokifanya kuna mtu awe ana gain kitu, anaelewa yani, so unakuja tu unacheka cheka hapa vicheko viwili vitatu, gain vitu viwili vitatu, sawa? Na ninajua hamna watakao gain wengi, ni wangapi? Kwa hiyo situation iko hivi. Umekuja chuo, una mpango kujimake and up ukiwa unaenda kutafuta makeup. Oya, malecture wote wameoa na kuolewa. Nguo zako za kutudanganyisha, hautampata lecture hata wawili wala watatu. Nenda darasani usiache siku hata mbili wala tatu. Soma utoboe. Afu mtaani, afu ukienda kupiga, ukienda field, hakikisha ufuti picha ambazo umefutia pia. Maana watakaopata kazi katika sekta walizosomea so wengi ni wangapi? Asanteni.